Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, ni siku nyingine ndani ya Masjid Al-Ihsan hapa Temeke Veterinary, na kama kawaida mapenzi ya Waislamu kwa Sheikh Nuruddin Kishki yameendelea kudhihirika baada ya siku hii ya leo vijana wawili kutokea kule katika wilaya ya Kilindi mkoani Tanga wakiwa wamefika hapa. Lengo kubwa zaidi ni kuja kukutana na Sheikh Nuruddin Kishki. Wao wenyewe watakuja kusema kipi ambacho kimewasibu safari ya takriban masaa 8 katika siku ya jana, wakitaka kulala hapa msikitini, lakini kutokana na wenyeji wakawapeleka katika hifadhi nyingine, kisha baada ya hapo hii leo wakaamkia hapa katika msikiti huu wa Ihsan hapa Veterinary, na kwa bahati nzuri wamekutana na hutuba ya Sheikh Nuruddin Kishki, wameisikiliza na hivi sasa nakwenda kuzungumza nao kabla ya wenyewe kwenda kukata kiu yao ya kwenda kukutana na Sheikh Nuruddin Kishki. Watazungumza wenyewe kwa kile ambacho wamekijia hapa na vile ambavyo tamaa yao ya kufika hapa katika eneo hili la Temeke. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Tuanze na Sheikh hapa, unaitwa nani? Niambie na umetokea wapi, lakini pia niambie safari yako ilikuwaje mpaka hapa ambapo ulipofika.
Naam, kwa majina naitwa Muhammad Hassani, ni mkazi wa Tanga, natoka katika wilaya ya Kilindi, na safari yetu ilifanyika tangu jana, tulitoka saa 2 Tanga kuja kwa Sheikh Kishki kutaka kusalimiana naye tu. Shida zetu na ni kumuona na kutaka kumsalimia inshallah, na kutaka tufanyie dua inshallah kama itawezekana.
Kwa muda gani umekuwa ukimfuatilia Sheikh?
Ni muda kidogo, sababu hata mwaka 2021 nilibahatika kuja kuswali katika msikiti huu, lakini kwa bahati mbaya au nzuri nilimkuta shehe, lakini ikawa sikupata muda wa kuongea naye wala hata kukaribia naye karibu, kutokana nilichelewa kidogo sana, niliswali nyuma. Nakumbuka na alitoa hotuba yake ya ile kufanya tauba ya ukweli. Sasa sikubahatika kukaa naye na kuzungumza naye labda na kumsalimia kiukaribu, na nikakaa nikawa nafuatilia fuatilia hotuba zake, na leo nikasema niende nimfuate tena, maana bado nampenda sana.
Kwa hii ni safari maalum kwa ajili yake, si kama ile ya mwanzo.
Na mimi ni safari maalum kwa ajili ya Sheikh Kishki, na tukimaliza hapa Mungu akijalia, kama muda utaturuhusu tutarudi tena, tunarudi Tanga, maana hatukuja huku kufuata kitu kingine. Na tulikuja hapa kwa sababu ya Sheikh tu. Na jana tumekuja hapo, tumefikia hapa, tumewakuta mashehe zetu pale dukani pale. Tukawaelekeza, wakatuambia leo hamwezi kumpata mpaka kesho Ijumaa.
Hiyo jana sasa.
Hiyo jana ya mida saa 9 ndio tumefika pale. Na leo hamwezi kumpata mpaka Ijumaa kwa sababu ndo atakuja kuhutubu hapa. Tukamuulizia kwamba atakuwepo msikitini hapa au itakuwa ataenda kuhutubu msikiti mwingine. Bado tumeuliza vile kwa sababu kujua kama ataenda sehemu nyingine tuweze kumfuata, kwa sababu lengo letu ni yeye tu, tumsalimie na tumuone inshallah.
Sawa, kabla ya kuendelea na wewe tumsikilize pia mwenzako ambaye umeambatana naye. Na Sheikh, niambie pia unaitwa nani na niambie dhumuni maalum ambalo mmekuja nalo hapa la kumuona Sheikh Nuruddin Kishki kwa upande wenu. Safari na kwa ujumla lengo na nia ya kuja hapa ni ipi?
Kwanza mimi naitwa Abdul Rajab Malekela, mkoa wa Tanga, wilaya ya Kilindi. Na sisi tunamfuatilia shehe kwa muda mrefu sana, ni kama takriban kama mwaka wa 10 toka nimemfahamu. Unaona? Kwa ni mapenzi makubwa ambayo yametokea moyoni mwetu kwa kumpenda shehe wetu, kwa sababu yeye huwa hapendi kuweka, yani anapenda kuweka vitu hadharani. Kama hotuba ya leo tumeisikiliza, imetokana na mdada ambaye amezalilishwa, hakukaa nayo, akaamua aitolee hadharani ili kila mtu ajue kwamba alichokifanya yule mdada ni kibaya, pamoja na mwandishi alichokifanya ni kibaya. Kwa hiyo kutoka Tanga na mpaka hapa tumekuja kwa sababu ya atuombee dua, alafu isitoshe tunampenda sana. Hicho ndo cha zaidi sana kuja hapa Dar es Salaam. Ndio.
Kwa safari yenu ambayo mmeifunga jana kuja leo, na ni kwa sababu tu ya mapenzi ya Sheikh, hakuna.
Ni kwa sababu ya mapenzi tu. Unajua kila mtu ana mtu anayempenda. Sasa ukiangalia mimi kila nikimtazama kwenye clip zake huwa nafurahi, alafu napata mazingatio kupitia yeye. Yaani sauti yake nikisikiliza, hata kama ninapita kwa mbali, lakini nikisikia huyo ni Kishki, lazima kwanza nisimame nisikilize kwanza anasemaje. Sasa yale mapenzi yamekaa yamejaa moyoni kiasi kwamba mpaka nikasema Mwenyezi Mungu akinijali ya siku moja basi niwe nikutane naye, angalau moyo wangu ufurahi, kwa sababu Ya kumpenda sana kwa mapenzi ya dhati.
Kipi hasa ambacho unakipenda kwa upande wa Sheikh?
Ambacho nakipenda, nampenda kwa sababu shehe ni mkweli na hanaga kuwekaweka usiku kama wengine, alafu hanaga yeye kubishana na watu. Yeye anachosimamia msingi wake, anasimamia haki na kitabu cha Mwenyezi Mungu pamoja na hadithi za Mtume. Yeye hanaga mambo mengi ya kubishana na watu huku na huku, kama tunavyojua mashehe wengine wanapenda sana kubishana, utasikia fulani kamjibu, fulani kamjibu. Sasa kwa Sheikh Kishki sijamuona tatizo hilo. Sana sana yeye yuko makini na mipango yake. Ndio.
Sheikh wangu naye nakurudishia swali kama hilo, kipi ambacho kinakuvutia kwa Sheikh Nuruddin?
Kwa shehe kinachonivutia kwanza, napenda sana hotuba zake. Zile hotuba zake na pia ule uchamungu wake. Hata ukimwangalia huwezi kukosa kuvutiwa na shehe. Na mpaka jana nakumbuka tulipanda bodaboda, tunatoka tulienda msikitini kule, tukajua tunamkuta msikiti ule wa Taifa kule, kupita Taifa. Sasa tukaelekezwa kwamba tunaweza tufanyaje, tuje veterinary hapa. Tukaja veterinary, kuna aliyetupandisha ni bodaboda, japokuwa ni Mkristo, lakini mwenyewe alisema kwamba hata mimi mwenyewe namkubali Sheikh Kishki. Sasa we kama hata Wakristo wanamkubali, vipi sisi tusivutiwe na Sheikh? Kwa hiyo kinachonivutia kwake ni hotuba zake, na mpaka kuna zawadi tumembebea, japokuwa ni ndogo, lakini inshallah tungependa kama angetupokea inshallah.
Pengine kwa yule ambaye hafahamu jiografia ya mkoa wa Tanga, kutoka Tanga mpaka hapa ni mbali sana, bila shaka gharama kubwa mnatumia. Mnasoma au?
Sisi hatusomi kwa sasa hivi, maana tuna familia, huyu mwenzangu ana mke na mimi nina mke, unaona. Lakini kwa jinsi tulivyokuwa tunafuatilia kwa shehe, tumempenda wenyewe kama wenyewe kwa sababu ya mwenendo wake wa dini ni mzuri sana. Nadhani kama walivyokuambia mwanzo kwamba hata Wakristo wenyewe wengi wao wanampenda sana, lakini basi ndio ule ubishi wa upinzani wanafanya kumkataa. Na hii safari tuliipanga toka mwezi wa nane, lakini kwa sababu ya ugumu wa maisha na nauli kuziandaa huku na huku, tukaona wacha tutakapopata nauli basi Mwenyezi Mungu atatusaidia na tutafika. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumepambana mpaka mwezi wa 12 huu, basi tukapata, tukaona kabisa hapa hapa sasa tusichezee hii bahati, wacha tuende.
Na mtazamaji wa Kishki TV, hii ndio hadithi fupi ya vijana hawa Abdi pamoja na Muhammad ambao wametokea kule Kilindi mkoani Tanga, na kubwa na la maana zaidi ambalo wamekuja kulifanya hapa ni kukutana na Sheikh Nuruddin Kishki, lakini pia vile vile aombe dua. Na wamefika katika siku ya jana Alhamis, wakifika hapa katika msikiti wa Ihsan Temeke Veterinary wakiamini kuwa watakutana na Sheikh, lakini kwa wenyeji jinsi ambavyo walivyowafahamisha kuwa Sheikh atakuwepo hapa hii leo katika hutuba ya Ijumaa, na alhamdulillah wamefika katika siku ya leo. Mwanzoni walitaka kulala hapa msikitini, lakini wakafahamisha eneo la kwenda kulala, na hatimaye hii leo wamehudhuria katika hutuba ya Sheikh Nuruddin Kishki, mmoja kwa mara ya kwanza, lakini mwingine hapa Bwana Muhammad akiwa ni mara yake ya pili. Na hivi sasa Sheikh bado yupo msikitini akiwa anafanya mazungumzo na baadhi ya watu, kisha atakapotoka naamini bila shaka kiu ya Muhammad pamoja na Abdi itakuwa inakwenda kukoma hapa kukutana na Sheikh Nuruddin Kishki. Sheikh, asalamu alaykum.
Salama.
Hawa ni vijana kutoka Tanga na eneo la Kilindi, wilaya ya Kilindi mkoani Tanga, na wamefunga safari yao tangu jana Alhamis kwa ajili ya lengo la kukutana na wewe Sheikh, na nimezungumza nao kwa uchache. Jana walifika hapa na walidhani kuwa watakukuta, lakini na wakataka kulala hapa ili kusudi leo waamke katika hotuba yako, lakini wenyeji wakawaelekeza namna gani ya kuweza kupata malazi na kitu gani, na kisha leo wakaamkia hapa na kwanza wamekwisha kutana na wewe. Sasa kabla ya kuwapa nafasi, kwanza hichi kitendo cha mapenzi yao kwao kutoka Tanga kufika mpaka hapa, Shekhe, sijui utakizungumziaje?
Wallahi ni furaha kubwa kwangu kuona vijana wa Kiislamu wana mapenzi kwa mashehe zao, na mtu anafunga safari kutoka mkoa mwingine kwa ajili ya kuja kumuona shekhe. Mlikuwa mna jambo maalum au?
Yaani safari yetu ni kuja kukuona tu Sheikh, na kingine labda tuombee dua.
Hatuna jambo lingine, maana tumetoka Tanga tumekuja Dar es Salaam, hatuna jambo lingine. Tumekuja tu kwa sababu ya kuonana na wewe na baada hapo tunarudi Tanga.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Muhammad Hassan.
Muhammad.
Naam.
Na wewe Sheikh?
Mimi naitwa Abdi Rajab Malekela, natokea mkoa wa Tanga, wilaya ya Kilindi. Na mimi nimeanza kufuatilia muda mrefu kidogo na nikaingia mapenzi makubwa ya kukupenda sana kwa jinsi unavyotoa darasa zako na kwa jinsi wewe unavyopenda ukweli, huwa unaweka kila kitu sawa. Ni kama mfano wa hutuba ya leo, ulivyoona machafu yanaendelea huku kaa kimya, ukaamua kuweka wazi. Kwa mapenzi yale yamenifanya kukupenda zaidi kiasi kwamba ni kila siku, kila nikikaa moyo unaniambia kwamba ni lazima wewe ukutane na shehe angalau hata siku moja umwangalie usoni ili upate baraka. Ndio maana tukafunga safari tukaja hapa toka jana, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukafika salama, tukakutana na ustazi hapa, akatuelekeza vizuri, akatuambia kwamba mtampata shehe kesho. Kwa hiyo nyinyi mtalala msubirie kesho. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mkiamka salama basi mtakutana naye. Sasa mapenzi makubwa ndio yametufanya tuje hapa na utuombee dua kutokamana na magumu tunayopitia. Sasa tukasema hii sasa ni kwa Sheikh Nurdin Kishki, maana tunampenda sana.
Sheikh, kabla ya kuzungumza wewe tena, Bana Abdi yeye ni mara ya kwanza, lakini Sheikh Muhammad hapa yeye ni mara yake ya pili, aliwahi kuja hapa. Abdi, niambie kitendo cha Sheikh kuingia katika msikiti ndani, alivyosalimia, ulivyomuona kwa mara ya kwanza ilikuwa?
Nilivyomuona kwa mara ya kwanza naingia hapo, alitusalimia asalamu alaikum, na mimi nikasema alhamdulillah. Ama kweli Mwenyezi Mungu ametimiza ndoto yangu ya leo kuswalia katika msikiti wake. Ni mapenzi makubwa sana ya Mwenyezi Mungu, na nimefurahi sana kumuona. Yaani kiasi kwamba nikimwangalia ni kama vile siamini. Lakini niseme tu alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutana naye shehe, na nimefurahi sana sana sana.
Kaa naye karibu kwa upande wa huku ili tuweze kupata vizuri. Naam Sheikh, hawa ndio vijana kutokea katika eneo la Kilindi kule Tanga.
Wallahi sina zaidi ya kuwashukuru kwa mapenzi yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha ahabba ahadukum akhahu falyukhbirhu, mmoja wenu ikitokea akampenda ndugu yake amwambie. Sasa hawa wametoka Tanga Kilindi, wamekuja Dar es Salaam, hawajafuata mchumba, hawajafuata biashara, hawajafuata ardhi, wamefuata kuniona na kuniambia kwamba wananipenda kwa ajili ya Allah. Alhamdulillah, hii ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala na si ujanja wangu, na anashuhudia Allah subhanahu wa ta'ala aliyenyanyua mbingu bila ya nguzo kwamba mimi siwafahamu na wameni surprise kweli, na nimefarijika kwa kweli, nimefarijika na wameniomba niombee dua. Mimi kwa kuwa ni wageni na wamepata taabu sana huko walikotoka na wakalazimika kulala kama ulivyosema Dar es Salaam jiji la gharama. Nalazimika sasa niwachukue nyumbani kwangu muda huu wa mchana tukapate chochote, alafu niwafanyie dua kama walivyoniomba. Kwa hiyo nimefurahi sana Bwana Abdu na Bwana Muhammad, naomba Allah awapende ambaye mmenipenda mimi kwa ajili yake. Na pia na mimi nahitaji dua kwa sababu kazi ya da'wa ni kazi ambayo ni ngumu na ni kazi ambayo ina changamoto. Si kila mtu anafurahia tunapoamrisha mema na kukataza mabaya. Wengine humu misikitini wapo kalazimika kuja kuswali Ijumaa, lakini zile nondo anapelekea na kuchukia. Kwa hiyo na nyinyi pia mniombee dua, Allah nipe ikhlas, anitakabalie hii kazi, lakini pia niongezee ufahamu na elimu katika dini yake, na nifanye niwe mtumishi wa Uislamu na Waislamu kwa ujumla. Barakallahu fikum. Asante. Basi tuendelee bwana, ndio nawachukua tena hivi.
Basi inshallah.
Mtazamaji wa Kishki TV, hiyo ndio hadithi ya vijana hawa wawili kutokea kule katika wilaya ya Kilindi mkoani Tanga, Abdi pamoja na Muhammad wakifunga safari kutokea huko na kuja hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kukutana Na Sheikh Nuruddin Kishki, na hii leo amekutana naye baada ya katika siku ya jana waliofika hapa na kupewa malazi katika eneo hili, na leo ameamkia katika hotuba yake wakimwangalia kwa mara ya kwanza akihutubu katika mimbar maarufu kabisa ya Veterinary. Kwa niaba ya wenzangu akiwemo Ramadhan Komaji, Jumaa Said Seif pamoja na Gharib Omar Mohamed, mimi naitwa Khalid Omar. Tafadhali usiache kusubscribe, lakini pia kushare, kulike na comment katika taarifa zetu mbalimbali za Kishki TV. Hakika sisi ni nuru ya dini yako.